Zitakuwa bayana siri.
Hakika idadi ya miezi yenye kutimiza mwaka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tokea alipoumba mbingu na ardhi, 12 shahran, ni miezi 12. Kwamba miezi 12 ndiyo inayotupatia hesabu ya mwaka mmoja. Dhalika dinu qayyim, huo ndio mfumo wa Mwenyezi Mungu ulio madhubuti kabisa. Lakini akaeleza katika Lakini kwa kuwa Mwenyezi Mungu amesema ni nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu, wengi kati ya wanaozuoni wakasema idhan banahu malaika, basi nyumba hii itakuwa imejengwa na malaika ambao walikuwa kabla ya watu. Awwala baitin wudiya linnas lilladhi bibakkata mubarakan wa hudan lilalamin, al-Ka'batu sharifa, nyumba ambayo imejengwa na hao ni malaika alayhi salatu wassalam, lakini ikaja kuendelezwa na Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam na mwanao Ismail. Ibrahim na mwanawe Ismail walikuja kuiendeleza nyumba hii, si wao waliijenga nyumba hii. Wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Nabiullah Ibrahim na mwanawe Ismail walikuja kuzinyanyua hizi kuta za ile nyumba. Albani idhan huna huwa Jibril, huwa Ibrahim alayhi salatu wassalam, walmusaidu huwa Ismail alayhi salatu wassalam, walmuhandisu Jibril alayhi salatu wassalam. Muhandisi wa jengo lenyewe alikuwa ni Jibril, lakini mjengaji wa kunyanyua zile kuta ni Ibrahim na mwanawe Ismail. Wakafanya kazi hiyo ya kuijenga nyumba ile ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walamma faragha Ibrahim wa ibnuhu Ismail min binai hadha albayt alsharif alka'batu alsharifa hatta asbahat salihatan, walipomaliza kuijenga kwa maana ya kunyanyua zile kuta mpaka ikawa safi vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka. Amara Allahu khalilahu Ibrahim alayhi salatu wassalam an yu'adhina fi an-nas bil hajj, ndipo Mwenyezi Mungu akamwamrisha mja wake mpenzi wake Ibrahim awatangazie watu sasa ibada ya hija. Wa adhin fi an-nas bil hajj ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir. Ibrahim watangazie watu ibada ya hija, ya'tuka rijalan, kuna wengine watakujia kwa miguu wakitembea, wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq, ibada ya hija waje kufanya nini? Liyashhadu manafi'a lahum, ili waje kushuhudia manufaa yao, manafi' ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya. Katika ibada ya hija kuna manufaa ya kidunia na ya akhera. Liyashhadu manafi'a lahum, watakuja kushuhudia manufaa hayo. Wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin, na ili wapate kulitaja jina la Mwenyezi Mungu katika masiku maalum, masiku maalum ambayo yana fadhila kubwa. Ala ma razaqahum min bahimati al-an'am fakulu minha wa at'imu al-ba'is al-faqir. Kwa Ibrahim alipopewa amri ile, fasaida ala jabal Abi Qubaisi wa sa'a, akapanda juu ya Jabal Abi Qubaisi akapiga kelele akasema, ya ayuha nnasu, enyi watu, inna Allaha qad ittakhadha baitan fi Makkah wa annahu awjaba alaykum alhajja fahujju, enyi watu, Mwenyezi Mungu amejifanyia nyumba katika mji wa Makka na amelazimisha kwenu kwenda kuhiji, nendeni mkahiji katika nyumba hiyo. Faajabahu man kana fi aslabi rijali wa arhami nisa, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka labbaik. Wakamjibu wale ambao walikuwa hawajazaliwa, wako katika migongo ya baba zao na kwenye mishipa ya matiti ya mama zao, yani watu ambao hawajazaliwa kabisa, ndio kina sisi na wengine. Tulimjibu Ibrahim, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, tumekuitika ewe Mola, tumekuitika, tumekuitika, huna mshirika, tumekuitika. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk, hakika shukurani na neema zote na ufalme.
Wakashuhudilie manufaa yao. Watu wanakwenda kushuhudilia manafi al-ijtimaiya, manafi al-iqtisadiya, manafi al-ruhiyya, manafi al-siyasiya. Kuna manufaa mbalimbali katika ibada ya hija. Kuna manufaa ya kisiasa, manufaa ya kijamii, manufaa ya kiuchumi ambayo inapatikana katika ibada ya hija. Hata biashara, tumeruhusiwa kufanya biashara katika msimu wa hija. Mamlakatul Arabia Saudia ni msimu ambao daula ile inaingiza fedha nyingi, ni manafi. Lakini hunaka manafi likulli afrad, kwa watu mmoja mmoja, kila mtu anaweza akafanya biashara katika msimu wa haji. Lakini tunakutana watu wa mataifa mbalimbali, tunabadilishana mawazo, tunajuana, tunaulizana juu ya mienendo ya nchi zetu. Innama almu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum, hakika si vingine waumini Waislamu wote ni ndugu, tengenezeni.